Lete kwenu hapa mtu mmoja tuashuhudie katika yale makuu ambayo Bwana ameyatenda. Tunaombea watu hapa bure bila gharama, na watu wengi wanapona, wengi wanafunguliwa. Kila ibada ya Alhamisi tuko hapa, Jumapili pia tuko hapa. Alhamisi jioni, Jumapili asubuhi. Kila ibada watu wanapona, watu wanafunguliwa. Na orodha ya watu wanaotaka kushuhudia, lakini kwa sababu ya muda nitaleta mtu mmoja tu hapa, anaitwa Abdul Azizi. Yuko wapi? Ha, njoo. Aha. Amen. Wengine tutaendelea kupata nafasi ya kumshukuru Bwana. Ndugu Azizi, ndugu Abdul Azizi, sogea tu hapa. Ndugu Abdul Azizi amefanya muujiza wa kushangaza. Unayemuona huyu amealikwa na mama huyu. Baada huyo kupona akasema si vizuri nisiwalike majirani zangu na ndugu zangu. Wameteseka kwa maji na mafuta. Sasa iko miujiza ya kweli ambayo haitumii maji wala mafuta. Akamleta nduguye la jirani yake. Huyu alikuwa na mateso atakavyotuhadithia yeye mwenyewe, ana kigugumizi. Kwa hiyo hawezi kueleza kuflow vizuri kwenye ushuhuda. Ndio maana huyu kapanda ili yeye azungumze kwa niaba yake. Lakini ameokolewa na mpenda Bwana, yuko sawa sawa. Tuanze na mama, tueleze huyu ni nani, ana tatizo gani. Mama ndio uzungumze kwa niaba yeye, atamalizia.
Haleluya. Abduli alikuwa ni kijana anayevuta bangi. Baada ya kuvuta bangi kwa muda mrefu akajiwa na hali ya kuchanganyikiwa. Akawa mkichaa. Alipokuwa mkichaa, ndugu zake wakampeleka kwa waganga. Alipofika kwa waganga, mganga alichimba kaburi, akamlaza Abduli pale kwenye lile kaburi, akamfanyia mambo ya kiganga pale kwenye kaburi. Baada ya hapo, maisha ya Abduli yaliharibikia pale. Pamoja na kwamba ile hali ya kuchanganyikiwa iliisha, lakini kwa sababu alikuwa ameshazikwa, basi alikuwa ni mfu. Abduli alikuwa anakimbiwa na watu. Abduli hata ndugu zake wamemtenga. Hata watoto walikuwa wakimwona Abduli wanabadilisha njia kwa sababu wameona mzoga. Lakini ndege ndio ambao walikuwa wakimwona Abduli, kunguru akimwona Abduli ndio wanashuka na kuitana kwa kwa kwa, kwa sababu kuna mzoga. Hata kuku ndio waliokuwa wakimfuata Abduli, maana wanaendea mzoga. Mwanadamu alikuwa hawezi kumkaribia Abduli kwa sababu Abduli alikuwa ananuka. Haleluya. Baada ya Abduli kuwa na hali hiyo, alikuwa analala kwenye majumba mabovu. Abduli alikuwa amekata tamaa, amepoteza matumaini. Hata alikuwa amefikia hali ya kujiua, maana alikuwa haoni sababu tena ya kuishi huku duniani. Haleluya. Basi akawa anapita kwenye mazingira ya mahali ambapo nipo. Siku moja nikamwambia Abduli, njoo nina maongezi na wewe. Alipokuja nikaongea naye kwa habari za Yesu, kwamba changamoto aliyoko nayo ni ndogo, inaisha kwa muda mchache. Haijalishi amepitia nini, ameona nini, amezikwa akiwa hai, hiyo changamoto inakwisha. Ndipo nikamwambia Abduli, usikate tamaa. Yesu yupo tayari kukusaidia. Yesu yupo tayari kukuokoa. Yesu yupo tayari kubadilisha kile kitu kichafu na kukifanya kuwa kisafi. Basi ndipo siku ya Jumapili nikaja na Abduli hapa. Akaendelea na ibada, akapata maombi. Baada ya kurudi nyumbani, Abduli alikuwa yuko salama. Kadiri siku zinavyozidi kwenda, Abduli yuko salama. Wale watu ambao walikuwa wakimkimbia Abduli, wanamkimbia kwamba ananuka, ndio sasa wanakimbia kwa Abduli kumwona Abduli ni mwema, Abduli anafaa. Abduli ulikuwa wapi? Mara walikuwa wakiona mzoga. Sasa anauliza Abduli umekuja lini? Lakini Abduli huyu walikuwa wanakutana naye, lakini hawakujua ni huyu, maana kilikuwa ni kivuli cha Abduli.
Haya. Sikiliza maneno haya. Sikiliza maneno haya. Alizikwa. Hao waganga tunaowaendea hao wanatuzika. Tunatafuta uponyaji, wanatuzika. Nilikuwa naongea na mtu mmoja leo kutoka Kenya asubuhi ya leo. Anasema, baba, naomba uje Kenya, huku tunakwisha, hatuna namna yoyote. Manabii wametumaliza kabisa. Mimi nimepata tatizo, nikaenda kwa manabii wa uongo. Walichofanya, waliniambia niwe nakunywa mkojo wangu. Kwa mimi nakunywa mkojo kila saa 11 alfajiri. Na kunywa mkojo kila jioni. Nimekaa na kunywa mikojo hii muda mrefu. Sasa mikojo imeniletea madhara, nimevimba mwili mzima, hali yangu ni mbaya, hali ni nzito sana kwa ajili ya kunywa mikojo. Ndipo manabii walipotufikisha kunywa mikojo. Hapa ndipo walipotufikisha. Tena nabii anakuambia ili uendelee kufunguka saa 11 amka, kisha unakunywa mkojo. Na watu walivyo wajinga wanakunywa mikojo yao. Ni ajabu sana. Uponyaji uko bure hapa Kanaani. Msihangaike. Umbali sio issue. Mbona kwa waganga mnawafuata pakiwa mbali? Si naenda kwenye madongo poromoka huko mnawatafuta. Mganga anakaa mjini huko, lakini tunawafuata. Mganga hana nyumba nzuri, lakini tunaenda tunainama hivi. Tunaingia. Mbona tunawafuata wachawi? Tuache kuhangaika. Hawa manabii unaona hawa hawako kutusaidia, wako kutuibia hela. Wamejificha kwa vazi la wokovu na Bwana asifiwe, lakini waongo. Ni kwa sababu sisi macho yetu hayaoni, wala hatujui Biblia, hatuna maarifa. Lakini laiti tungelijua hawa ni waongo. Huyu mama amesema ameliwa hela zake zote, kazi yake ni kunywa mikojo. Mshika aliye nyuma mwambie, na wewe usipoangalia utakunywa mikojo yako. Utakunywa nini? Mama yule analia, huyu amezikwa, ameenda kwenye matibabu kazikwa, kiwiliwili chake kikachukuliwa, akabaki mzoga. Watu wanamkimbia, hawamuoni kama ni ananuka. Kunguru tu, ndege ndio wanaomwijia, wakimuona anasema wanakuja, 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 anawafukuza, anawafukuza. Ndio wanaomchekelea naye. Wale sio kunguru, ni watu, ni wale wachawi wale, lakini wamejibadilisha kwa kunguru. Wanashangilia kwamba tumempata yeye, amekuwa barabarani tu, ni mtu wa kuhangaika, hana mbele hana nyuma. Mama huyu ndio akamwambia pako mahali yuko Yesu. Ndio yuko Yesu mwenye huruma, twende. Hatimaye Abdul unaona saizi anapiga makofi, anashangilia, amerudi. Wale majirani wanaambia umekuja lini, wakati alikuwa anashinda kwao. Ndugu zangu, Yesu anaponya. Tuwasaidie watu wa Dar es Salaam kwa kuwaambia tunapatikana Kunduchi. Unapanda gari za Tegeta, unashuka kituo cha JKT, unafika hapa kila Jumapili asubuhi na Alhamisi jioni, Saturday. Njoo uombewe hapa bure. Hakuna kutoa pesa. Mama amepona huyu, kamleta mwenzake naye kapona. Hapa shuhuda za hapa ni za kila siku. Kila wiki ni shuhuda mpya, sio ule ule, hapana, mpya. Kila siku kwa Bwana ni mpya. Wengine hawa hapa tumeshindwa kuwaleta mbele kwa sababu ya muda, lakini wote wanamtukuza Bwana.
Wewe na ndugu zako wamekaa kule, wagonjwa wako Muhimbili, wako wapi? Kwa nini usipige simu? Kwa nini usiwaambie? Unatoka kwenye kota huko za polisi, kota za jeshi, kwenye barracks, unatoka wapi? Mwenyewe tu, kwa nini usiwaambie watu jamani? Mtu anahangaika na ndoa yake, imerogwa, imefungwa, biashara zako zimefungwa, njoo Yesu akufungue. Amen. Mizigo ya dhambi imekulemea, njoo Bwana Yesu akutue. Abdul Azizi, ukibatizwa hilo jina unalibadilisha. Ukiwa na jina ambalo halina ushuhuda, tunalibadilisha. Upate jina lenye ushuhuda. Uko tayari Abdul?
Nipo tayari.
Uko tayari Abdul?
Naam.
Uko tayari?
Nipo tayari.
Upo tayari. Mama aliyozungumza yote ni sawa?
Kweli kabisa.
Kwa kweli kabisa. Kwa hiyo una kigumizi.
Eh.
Ukiongea mpaka upige pige mguu, upige pige mikono.
Ndio hiyo.
Unaongea kwa kupiga piga nini?
Hani mikono, hani kwenye ulimi
Kuna kitu kimekaa.
kuna kitu kama.
Unataka nikuombee kigumizi kitoke?
Natamani hata sasa hivi.
Unasema haleluya. Jamani, hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Yesu anaondoa kigumizi cha Abdul hapa sasa hivi hapa. Aha. Katika jina la Yesu. Mbadilisha Abdul, sio yule tena. Wale wenye mtaa wao wanaomjua, sisi hatumjui vizuri, lakini wanamjua wanaelewa vizuri. Na sasa tunaomba hapo wote mkiwepo, kigumizi kiondoke. Haya. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana jambo hili ni jepesi. Kigumizi, vifungo hivi vya kichawi, vifungo hivi vya kichawi vikome. Kila kifungo kilegee. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ulimi huu, kifungo alichokifunga kichawi kiondoke. Katika jina la Yesu. Amen. Nenda katie mazoezi ya kuzungumza. Amen.
Amen.
Anza kuzungumza na kila mtu, na kila mtu, maana ulimi umeshalegezwa.
Amen.
Nenda, utakuja hapo, kuja upige makelele hapa mengi, muda utoshi. Twende, twende, twende.